Nasema hivi, sikuchukua fomu, si nitachukua fomu, kwa hiyo nitarudisha nini? Haya, hivi vyombo vya habari wazee wangu vinavyotumia mambo ya propaganda, muwe mnavionya, vile vinazungumza mambo ya ukweli. Vyombo vya habari ni vitu ambavyo vinaweza kuiteketeza nchi sasa hivi, vinaweza kuiokoa nchi, eh? Tunavitegemea. Leo haikuwa vimewekwa vyombo vya habari kwa ajili ya kuzungumza urongo, kuongopa tu. Mimi nimeambiwa mangapi haya, na hili nimeambiwa sasa, nimechukua fomu. Juzi juzi niliambiwa kwamba nimekufa, nimegongwa na gari. Na jamani, wacheni jamani tabia ya vyombo vya habari, mvionye.
Sawa, na tumeona jana barua ya aliyekuwa mwenyekiti Yusuf Manji. Vipi kwa upande wako ili umelipokeaje?
Wewe umemuona hiyo barua kaandika yeye dhati, manake mtaitwa TAKUKURU mwende mkajieleze.
Hapana, si
Kaandika yeye hiyo barua au mnamsemea? Jamani wanangu, jamani, nyinyi ndio wadhamini wa kuiokoa nchi yetu ya Tanzania hii. Hivi kweli imekuwa bwana Yusufu Manji kama bubu? Yusufu Manji imekuwa kama mtu hana thamani, eh? Yusufu Manji ana akili timamu, mtu mzima, tajiri katika nchi yetu, tunamtegemea katika nchi yetu. Kwa nini awe anasemewa na watu, yeye mwenyewe hasemi? Mimi siwezi kumuunga mkono. Kuna katiba hiyo. Wewe ulikuwa rais wa serikali hii, umejiuzulu, halafu wakati wa uchaguzi uchukue tena ufomu. Ndo katiba hivyo inavyosema jamani. Hivi ni katiba ndo kweli inavyosema hivyo? Yeye alikuwa kiongozi wa awamu hii ambayo tunataka tujaze nafasi. Alikuwa kiongozi na yeye ndo kajiuzulu. Sasa tunataka tujaze nafasi yake, yeye tena anachukua na fomu. Ndio nasema kweli hivyo.
Sasa kwa hiyo labda kwa upande wako una lipi la kuambia wana Yanga?
Sina lolote la kuambia isipokuwa wao tukutane, tusikilizane, tuwe wamoja. Wenye kwenda kuchukua fomu mimi nawaomba waende wakachukue. Wanaokwenda kuchukua fomu nawaomba waende wakachukue. Sasa sisi tusikilize mihimili hiyo ya muhimili mmoja wanavyoshindana, tutafuata kule tutakakoelekezwa. Waziri Mwakyembe kama mwenye dhamana, yeye kishatangaza na akasema kwamba uchaguzi upo pale pale, na yeyote atakayeleta mchafuko wa kutaka kubadilisha au kufifiza maendeleo haya ambayo yalikwisha amuliwa na kiserikali atachukuliwa kisheria. Mkuchika na kwambia uchaguzi utakuwa pale pale, lakini siye mwenyekiti. Sasa tuwasikilize vyombo viwili vya serikali moja vikituambia tufuate, lakini watu mimi nawakokoteza waende wakachukue fomu.
Aha, sawa sawa. Na wale ambao wanaosema kwamba wewe ni miongoni mwa waliochukua fomu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti unawaambiaje?
Nawaonya wasitumie mambo ya urongo. Mimi nyumbani kwangu naeleweka, mimi nina familia yangu, mimi nina kila kitu changu, nina uwezo wangu, nina heshima yangu. Wasiwe wanalitumia jina langu kwa ubaya. Sitaki watumie jina langu kwa ubaya. Mimi siwezi kugombea nafasi ya uwenyekiti. Sababu zangu kubwa mbili. Mimi nimesoma mpaka darasa ya 4 ya zamani, wewe hujazaliwa. Na sasa hivi tunaambiwa mpaka mtu awe amesoma chuo kikuu. Sasa mimi nimefika chuo kikuu au nataka kwenda kujiajiri nini? Hilo la kwanza. La pili, katiba yetu ya Yanga inasema mtu akishafikia umri wa miaka 70 hawezi tena kugombea nafasi kuu za juu, isipokuwa anaweza akateuliwa na wale watakaokuwa wamechaguliwa. Sasa mimi nimekwisha tambuka miaka 70 na kwenda kuchukua fomu ili ikajiajiri nini sasa? Au nikajieleze nini?